Wanaume kama Rudisheni, sisi tuna uchungu na wale watoto.
Jamani, naweza ongea basi. Naweza ongea nishuke. Naweza ongea Dada Arusha.
Sisi tuna uchungu, usiseme fidia. Umenipandisha hasira, usiseme fidia kabisa.
Sasa nisikie niongee sasa.
Tunataka tulipe fidia. What is fidia? What fidia? Roho ya mwanangu atairudisha.
Nisikie niongee sasa.
Roho ya mwanangu atarudisha. Unaogopa kupostiwa? Wewe unaogopa kupostiwa kwenye nchi ya Tanganyika yako? Wakuposti hadi kwenye Trump. Wa mama tunasema hivi, hatutaki fidia, hatutaki maridhiano, tunataka serikali ya Samia iondoke madarakani. Yaani tunataka CCM iondoke na Samia wake waondoke wote, na kama kuhukumiwa wahukumiwe kifo kama walivyo watoto wetu, wahukumiwe kifo, na wasipouliwa, mimi mtoto wangu leo lazima nitampa ujasiri aje kulipa kisasi kwa mtoto wa Mlilo. Lazima kisasi chake na chenyewe kimwage damu. Lazima wapate machungu tuliopata sisi. Lazima kilio na kilio majumbani kwao. Lazima misiba ifike majumbani kwao. Lazima walie wake zao walio kama tulivyolia. Hakuna fidia, hatutaki fidia wala makubaliano, hiyo nakataa. Tunataka haki ya watoto wetu. Kama wanaweza waturudishie roho za watoto wetu. Mpaka miili yao hatujapewa, hatujui walipozikwa. Leo nije kukubali fidia? Mtoto wangu kesho mimi naenda kumsalia wapi? Naenda kuangalia wapi kaburi lake? Na alijua lilipo. Kwa hiyo mimi nileta mtoto aje kuuliwa, nileta mtoto hewa, kimvuli, sikuzaa mimi miezi 9, wakwake ndio watoto. I say, Samia ni mwanamke. Aliingia na wale watoto. Sisi tuna uchungu, usiseme fidia. Umenipandisha hasira, usiseme fidia kabisa.
Sasa nisikie niongee sasa.
So guys, I do understand that a lot of people are going to abuse. Najua wazi kabisa watu wengi wataenda kutukana na kutusi baada ya ujumbe huu umeweza kuangaziwa, na vile vile pia niko na uhakika 100% ya kwamba jumbe kama hii hauwezi ukaipata kwa media yoyote ndani ya nchi ya Tanzania hapa, isipokuwa kwa KG Chipande tunakuletea, kwa sababu sisi sote ni wamoja, na nimesema ni kwa ajili ya jumuiya. Wapo wale ambao wanamsifia Samia Suluhu Hassan na wapo wale ambao wanakataa utendakazi wa Samia Hassan Suluhu pale nchini Tanzania. Lakini vile vile pia, japo kuwa ana mazuri yake, lakini hawezi kosa mabaya yake, na mambo ambayo yamekuwa kama mabaya kwake ni baadhi ya haya ambayo wananchi wanazungumza kwa hasira, kwa kumkejeli na kwa kumkumbusha yale makaburi ambayo yamekuwa kama makaburi sahau kwa sasa, ambao wanamwambia kwamba Samia, rudisha roho za watoto wetu uliowaua. Fidia haiwezi tutosheleza. Hatujui watoto wetu walipozikwa, ni wapi ambako tutaendaekea dua watoto wetu. Samia umetupandisha, hatutaki fidia. Hicho ndio kitu ambacho huyu mama alijaribu kukiongelea kwa kirefu na kwa kipana sana. Wengi ambao ilikuwa ni kama mkutano wa online walijaribu kumnyamazisha ili kupunguza jazba aliyokuwa nayo, lakini alikataa kabisa katakata na kusema kwamba aachie wakati ateme yale aliyokuwa nayo kwa sababu yanamuumisha kichwa. Na hapo kwa KG Chipande, kwa leo hatutakuwa wengi wa kuzungumza sana vile kwa hili jambo, kwa sababu sitaki kusema endapo ni kweli ama ni uongo, lakini kitu ambacho tunataka tukiongelea hapo kwa KG Chipande ni kile ambacho wananchi wenyewe wamekizungumzia. Ni nini wananchi wanazungumza hapa? Tuweze kuangalia hapa. Wa kwanza amekuja akatuambia hapa kwamba waliuliwa, walitumwa watoto wenu wakaandamane. Shenzi sana. Yani alisema kwamba huyu mama hapaswi kulalamika kwa sababu watoto waliouliwa hawakutumwa na mtu yoyote waende wakaandamane, na kama endapo kunaye mtu aliyewatuma wakaandamane, basi waende wakamlilie huyo. Mwingine akaja akasema hapa, chakula cha msibani ni kitamu sana kama hakijapikiwa kwenu. Yani endapo unafurahia hichi anachokiongelea huyu mama, basi inamaanisha kwamba unafurahia kwa sababu hilo jambo halijakufikia ama halijatokea kwenu. Ndio pale anaposema kwamba chakula cha msibani ni kitamu sana endapo hakijapikiwa kwenu. Mwingine akaja akasema hapa, yani uniue mtoto, uniulie mtoto alafu unipe fidia, kwani mtoto ni shamba? Yani uue mtoto wangu alafu uje uniambia kwamba utanipa kiwango fulani cha pesa kwa sababu mtoto wangu umeniulia. Haiwezekani, kwa sababu mtoto siyo shamba ambayo tunaweza tukaiwekea thamani na tukailipa.
Mwingine akaja akasema hapa, mwanao ni jambazi, mwizi, kufa ni haki yake. Yaani huyu mama aache kulalamika na kupiga kelele, kwa sababu mwanawe alistahili kufariki, sababu mwanawe alikuwa ni jambazi na alikuwa mwizi. Hivyo basi ndio maana akatoroka kwao na kuenda kwa minajili ya kufanya maandamano na kuharibu vifaa na kuibia watu pale nchini Tanzania. Mwingine akaja akasema hapa, simuliambiwa zaidi ya mara moja kwamba msiandamane mkashindana na serikali. Sasa hivi kelele za nini? Huyu anajaribu kumwambia huyu mama kwamba asilalamike, kwa sababu watoto anaowalilia tayari walipewa onyo na kuambiwa kamwe kabisa wasithubutu kuandamana, lakini hawakusikiliza, wakashindana na serikali. Hivyo basi anamuuliza kelele ni za nini? Akaja akajibiwa hapa, akaambiwa wewe ni, akamtukana, akamtukana tena, akaambia wewe, akamtukana tena, akamtukana, unajua, akamtukana tena. Sasa hii haisomeki, samahani. Tuiteni Wakenya tujue tuwasaidieni. Huyu ni Mkenya amekuja amesema hapa kwamba tuiteni sisi Wakenya tujue tunawasaidia vipi. Huyu mama anaongea kwa chuki na chuki haiwezi kushinda hata kidogo. Yaani mama kitu anachokiongelea anakiongelea na chuki na hasira aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake, na hivyo basi chuki yake haiwezi kamwe kabisa kumsaidia. Kelele mjinga wewe, umetumwa. Ulitumwa watoke, mbona wewe hujafa sasa? Yani anamuuliza, kwani mtoto wako alitumwa atoke, mbona wewe hujatoka na hujafa sasa hivi? Samia Suluhu Hassan, umewaua maelfu ya Watanganyika. Mwambieni mwambie aliyewatuma ametukana. Hii ngoma bado ngumu sana, ngoma bado mno ngumu hii. Siku ukifa watu watafanya sherehe jamani. Watu wana maumivu, ipo siku Mungu atajibu maumivu yao. Nini inaweza na, nini inaweza shida? Nini inaweza, sijui kwa anamaanisha nini, but all in all hapa kitu ambacho tunakiongelelea, hatutaki maswala haya yaweze kujirudia kwenye mitandao, wala hatuombi maswala kama haya yawe gumzo kwenye mitandao, lakini kitu alichokiongelea huu mama ni kitu ambacho ni cha haki, ni kitu ambacho anastahili kukiongea kama mzazi baada ya kwamba amepoteza mtoto wake. Lakini vile vile pia tukumbuke kwamba ni kitu ambacho hatupaswi kukitia msisitizo ili kije kigeuze utulivu ambao tunautarajia ama utulivu ambao tunauona nchini kwa sasa. Japo ukiangalia wale ambao ni wadadisi wa siasa wanakuambia utulivu ambao uko ndani ya Tanzania kwa sasa ni utulivu ulioweza kutulizwa na nguvu ya dola, lakini si utulivu wa wananchi ambao wameamua kutulia kwa sababu wanapenda wanachokiona kinaendelea.
Mbele wanaume kama mnarudishwa nyuma, rudisheni.
Jamani, naweza ongea basi.
Sisi haturudi, sisi tuna uchungu na wale watoto, sisi tuna uchungu.
Naweza ongea nishuke. Naweza ongea nishuke. Dada Arusha.
Usiseme fidia, umenipandisha hasira, usiseme fidia kabisa. Wewe unasemaje kwamba kama unataka tulipe fidia?
Sasa nisikie niongee sasa.
What is fidia? What fidia?
Usinisikie, usinisikie niongee sasa.
Roho ya mwanangu atairudisha? Roho ya mwanangu atarudisha? Unaogopa kupostiwa? Wewe unaogopa kupostiwa kwenye nchi ya Tanganyika yako? Wakuposti hadi kwenye Trump. Wa mama tunasema hivi, hatutaki fidia, hatutaki maridhiano, tunataka serikali ya